Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyetununua kwa gharama kubwa, aliyetufilia msalabani, akakubali kuteseka kwa ajili yetu. Ninakusalimu mpendwa. Majina yangu naitwa Furaha Claudine. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unafuatilia kipindi hiki, ninakuomba usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kucomment. Bwana Yesu asifiwe. Nitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru kwa vile unaendelea kunifuatilia mpendwa. Nakushukuru, nasema Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa sababu huwa unanitia moyo. Leo tunaenda kusikiliza kwa habari za wajawazito. Acha tuombe Mungu. Bwana Yesu, neema yako yatosha. Ninakushukuru kwa muda huu. Nasema asante kwa huruma yako. Nasema asante kwa fadhili zako. Ukatukaribie, ukazungumze nasi. Roho wako Mtakatifu akatawale maisha yetu. Nakushukuru kwa nguvu yako kati yetu. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Naenda kuzungumza na mama mjamzito. Mama mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Mama mjamzito, unisikilize. Haleluya. Nakuja kukwambia ya kwamba huyu Mungu huwa ni mwaminifu na huyu Mungu hutengeneza kitu tofauti. Kuna kitu ambacho Mungu alikitengeneza ndani ya wamama, neema ya upekee ambayo mama huwa anatembea nayo. Kwa hivyo nakuja kukwambia wewe mama, usiichezee hii neema, usiichezee hii neema ambayo Mungu alikupatia. Itumie hiyo neema, kesho unaweza kuja kufurahi zaidi. Mama mjamzito, nisikilize. Nitazungumza na wewe mambo matatu. Jambo la kwanza, uwe na muda wa kuomba Mungu. Uwe na muda wa kuomba Mungu. Uwe na muda wa kutafuta uso wa Mungu. Hata kama utakuwa na kazi nyingi, hata kama utakuwa na ugumu wa maisha kiasi gani. Haleluya. Uangalie mara moja kwa wiki, iwe ni siku yako wewe na Mungu, kumwambia Bwana nisaidie kwa hili. Bwana niwezeshe kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tukiwa wajawazito tunakutana na mambo mengi, misukosuko mingi, lakini nakuja kukwambia panga muda wako wa kuomba, hata siku moja kwa wiki, hata iwe masaa mangapi. Mungu anasikia maombi, Mungu anasikia, kwa sababu Mungu anajua madhaifu yetu, Mungu anajua na ujasiri wetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Panga muda wako wa kuomba, mama mjamzito. Ijapokuwa wachungaji watakuombea, ijapokuwa watumishi wa Mungu watakuombea, lakini uwe na muda wako peke yako. Utenge muda wako na Mungu. Siku fulani uingie mbele za Mungu, mwambie Baba, ile siku imefika. Baba, ile siku imefika, nimekuja. Mama mjamzito, unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mama mjamzito, baraka ya kwanza kwa watoto wetu toka kwa Mungu. Baraka ya kwanza kwa watoto wetu toka kwa Mungu. Baraka ya pili iko kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya pili iko kwa wazazi, kwa wazazi. Mama mjamzito, sikiliza. Baraka ya pili iko kinywani mwako. Mtabirie mtoto wako, tabiria mwanao akiwa tumboni, umtabirie. Haleluya! Mnenee maneno mazuri, maneno ya baraka. Ongea maneno mazuri, ongea maneno ya baraka. Mwambie mwanangu, Mungu atakujalia neema, utasaliwa salama. Mwanangu utakuwa rais wa nchi, mwanangu utakuwa dokta, mwanangu utakuwa mtumishi wa Mungu fulani.
Wewe peke yako mtabirie, ukiweka mikono kwenye tumbo lako na unaanza kuzungumza na mwanao tumboni, mtabirie, mtabirie. Atazaliwa amebeba ile mamlaka, atazaliwa zile baraka zitafuatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliojua hizo siri wamewazaa watoto ni watumishi, wamewazaa watoto wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakuja kukwambia hiyo siri. Mama mjamzito, ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenisikiliza, nakuja kukwambia mtabirie mwanao akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wazazi huwa hatujui ya kwamba watoto wakiwa tumboni wao wanasikia tu vizuri. Mwimbie mtoto tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbie, imba wimbo. Haleluya. Soma Zaburi akisikiliza. Imba wimbo, imba wimbo, weka mkono tumboni mwa mtoto. Utukufu ulio ndani yako, ule Mungu aliye ndani yako atakuwa anaendelea kufunika maisha ya ule mtoto. Ule mtoto atazaliwa sio mtoto wa kawaida, atazaliwa ni mtoto ambaye ana ujasiri wa mbingu, ana baraka za mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtabirie mwanao, mtabirie mwanao. Haleluya. Mtabirie mwanao. Utakuwa ukitamka maneno mazuri, utakuwa ukiimba na utamsikia mtoto tumboni yuko anacheza, anapiga huku, anapiga huku. Wewe jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu, jaribu, fatanisha wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Jaribu, utasema mchungaji Furaha, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, ulioyasema ni kweli. Mtabirie mwanao, weka mkono, uwe na uzoefu wa kila siku kuweka mkono tumboni na kumwambia mwanangu, tumeamka salama, leo ninaenda kazini, mwanangu ubarikiwe, damu ya Yesu ikufunike mwanangu. Yani mtabirie, muimbie. Haleluya. Mtabirie mwanao asipokee baraka ambazo Mungu aliweka kinywani mwako. Ndani ya kinywa cha mama, ndani ya kinywa cha baba kuna kuwa baraka iliyo tofauti. Ndani ya kinywa cha mama, mtabirie mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Mtabirie mwanao atakuja kuzaliwa kwenye dunia hii ya shida, kwenye dunia ya matatizo. Tayari kuna neema ambayo imembeba mwanao. Mtabirie mwanao. Haleluya. Mara nyingi shetani huenda anatuiba zamu, mara nyingi shetani huenda anatusawisha vitu, mara nyingi shetani anatuiba zamu. Unakutana mama, unabeba mimba na utazaa na haujatabiria mwanao, hujawahi kumwekea mikono ukatamka maneno mazuri, baadaye ukashangaa mtoto ghafla ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, lakini maisha yake yafanani Mungu, maisha yake yafanani baba yake. Kwa hivyo kuna wakati shetani anatuiba zamu, tunashindwa kutengeneza mambo ingali mbele ya wakati, lakini Mungu akupatie neema, Mungu anipatie neema, Mungu asaidie. Haleluya. Mungu atusaidie tusimame tangu leo. Mama mjamzito utakaposikia taarifa, mama mjamzito utakaposikia ujumbe huu usipuuzie. Haleluya, haleluya. Iwe kazi yako ya kila siku, mtabirie mwanao, mtamkie maneno mazuri mwanao, mtabirie mwanao, mtamkie maneno mazuri mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mama mjamzito, usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kukosa raha. Jipatie furaha hata kama mambo ni magumu. Wewe jipatie furaha kwa ajili ya kiumbe kiliko ndani ya tumbo yako, ili kiweze kufurahi. Wakati wewe unajifumbata, mtoto tumboni naye ujifumbata. Wakati wewe unakuwa huna raha, mtoto tumboni anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujipa furaha hata kama hali changamoto za maisha haziruhusu. Jipe furaha kwa ajili ya mwanao tumboni akazalike na furaha. Bwana Yesu akubariki. Usisahau Hata kapo takapomzaa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipo taratibu nyingi ambazo mama aliyeokoka anatakiwa kumlea mwanawe katika hizo taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko taratibu, yako maisha, yako mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya tangu mtoto alipozaliwa, ungali pale kumaternite. Bwana Yesu asifiwe. Ungali kumaternite, umempokea mwanao mama, usikosei kufanya hiki kitu. Unapompokea mwanao mikononi, mwambie Mungu asante na kushukuru kwa sababu umenipatia mtoto huyu. Kwa hivyo ninasimama kama mama, naenda kumnyonyesha mwanangu. Bwana Yesu, bariki matiti atakayoyanyonya. Bwana Yesu, yatakase matiti atakayonyonya. Haleluya! Matiti atakayo yanyonya Mungu yakamfanye mtoto huyu kwa baraka kwa jamaa, mtoto huyu kwa baraka kwa taifa, mtoto huyu kwa baraka kwa utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Yafanye hayo mama mjamzito, yafanye hayo wakati unajifungua. Mwambie Mungu, mtoto huyu hawe hivi. Tamka, tamka, tamka. Ile siku unajifungua, wanapokupatia mtoto umempokea. Haleluya. Usifurahi tu ukacheka, hapana. Furahi na mwambie Mungu asante. Omba, ndicho kitu cha kwanza. Haleluya. Alafu muweke mtoto kwa mikono ya Mungu, maana amekuja kwenye dunia ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya majaribu. Mweke mtoto wako kwenye mikono ya Mungu, alafu baadaye mwambie Mungu yaangalie matiti anaenda kuyanyonya. Haleluya. Mungu yabariki, Mungu yatakase, yawe afya kwa mwanangu. Matiti haya yakamuumbie kitu ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wenzetu walitutangulia, walijua hiyo siri. Watumishi wenzetu walitutangulia, waliaishi haya maisha. Haleluya. Wameacha watoto ni watumishi, na wao watoto tena wako wanazao watumishi. Ninakuibia siri mpendwa mwenzangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akituibia siri lazima na sisi tuzifikishe, tuzifikishe kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Waombe watoto wako, utashangaa gisi watakuwa na neema ya kumpenda Mungu, utashangaa gisi watakuwa na baraka. Alafu unakuwa unajiuliza zimetoka wapi? Ulitengeneza mambo ingali mbele ya wakati. Mara nyingine tunakuja kutamani kutengeneza mambo huku imeshakuwa trota, tumeshachelewa. Haleluya, tumeshachelewa. We yatengeneze. Mjamzito ambao utapata neema, mjamzito ambao umepata neema kusikiliza video hii, uyafanyie kazi mambo haya. Siku moja ninayo matumaini utasimama ukisema Mungu asante, utasimama ukisema Mungu ninakushukuru, utasimama ukisema Bwana asante kwa sababu ulinifichulia haya mambo na nimeyafanya, ninauona mkono wako. Siku moja utashuhudia. Hata na mimi ndiyo maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na mimi ndiyo maisha yangu. Napokuwa mjamzito, hiyo sikosei, ninafanya hivyo. Namshukuru Mungu mpaka leo saizi ninaongea, watoto wangu wamekuwa, watoto wangu wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu. Nimezaa wainjilisti, nimezaa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Nakutakia na wewe mlee mwanao kwa hiyo njia, ili kesho nawe umfurahie Bwana. Shalom, shalom.